Sababu sadaka si mpaka uitoe kanisani au msikitini. Unaweza ukawa unaenda kanisani, lakini jirani kuna mtu ana uhitaji. Kwa unaweza ukatoka kanisani ukampitia huyo mtu ukamnunulia chakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sadaka yako inakuwa imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sadaka tu sio kanisani. Kuna watu mtaani tunaishi nao wana uhitaji. Unaweza hata kuna mzee mtu mzima anaumwa, kuna dawa anatakiwa apate, lakini hela ya dawa hana. Kwa hiyo unatumia kumnunulia dawa, unabarikiwa. Na vitendo kama hivi havitakiwi tu wakati wa Kwaresima au Ramadhani. Ni maisha yetu yote katika kumcha Mwenyezi Mungu, si mpaka wakati wa Kwaresima na Ramadhani.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Max Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Max Media.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Max Media popote pale ulipo? Siku ya leo tupo na blaza yetu Dudu Baya Konki Master, au si bwana, tupo naye live hapa kupitia Max Media. Blaza, mambo vipi?
Shwari, karibu.
Uko poa kabisa. Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sababu Mambas 24C tunaishi chini ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo upendo, amani na furaha tunavimiliki.
Na siku zinazidi kwenda.
Ya siku zinazidi kuyoyoma, mwezi wa tatu naenda ukatika hivyo. Mfungo wenyewe tunasonga nao Kwaresima, Ramadhani na vitu kama hivyo ya.
Kwaresima umeipokeaje?
Kawaida Kwaresima mimi sijawahi kutofunga miaka yote toka niko kanisani, natumikia kanisani. Kwa hiyo Kwaresima ni sehemu ya maisha yangu mimi. Na mpaka sasa hivi ikifika Kwaresima naishi ki Kwaresima.
Kwaresima.
Na pia ikifika Ramadhani naishi ki Ramadhani kwa ajili ya kuwasapoti unajua ukiona mwenzako amefunga hata kama hujafunga inabidi umsupport. Kwa maana ya kumsupport ni vipi? Unaweza tu ukamchangia kitu chochote, labda hela ya futari na vitu kama hivyo. Pili, hutakiwi kuwa na matendo ya ambayo ya kushawishi yeye atoke kwenye mfungo. Mfano, unaweza ukakaa hapa ndani na watu waliofunga, alafu ukawa unaweka picha ambazo za mangono au unazungumza stori za ngono, ushanielewa? Yani umeshaona. Kwa hiyo mtu akiwa amefunga kama Waislamu huwa na wasapoti, na mimi mwenyewe nakuwa nafunga hiyo Ramadhani, sababu toka nikiwa mdogo natumikia kanisani Bujora Kisesa. Sisi kwenye ukoo wetu kuna ndugu wengi sana Waislamu pia. Kwa ile kuwa mimi nikienda hata Kayenze kule Kilumba, wote walikuwa ni Waislamu. So inapofika Ramadhani na wewe una support. Sawa, unaweza hata ukafunga, ushanielewa? Kwa hiyo ndo naelewa hicho kwamba Waislamu, kwa sababu hata miaka ya zamani ilikuwa inaanza Kwaresima.
Kwaresima ndio inafuata Ramadhani.
Tukishakula Pasaka ndio baada ya wiki moja inaanza nini? Ramadhani. Wao wanaenda siku zao 30 mpaka Idi, sisi waga ni 40 mpaka Pasaka. Kwa zilikuwa zinapishana, lakini sasa siku hizi zinapishana kwa Ramadhani huwa inarudi nyuma. Kwa tarehe zao wao Waislamu wanajua waga inarudi, ndio maana this time Ramadhani ndio imeanza. Alafu Kwaresima ndio. Kwa hiyo hata kwenye sikukuu tutaanza kula Idi, alafu baadaye nini?
Pasaka. Pasaka iko mbali hiyo.
Tofauti na yeah.
Pasaka ipo tarehe 20 mwezi wa 4.
Siku 40. Shanaelewa. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kwa sababu nimekaa na Waislamu, nimekaa na Wakristo. Kwa hiyo mifungo yote hii mimi nakuwa niko kwenye nyakati za mfungo. Yeah.
Sawa. Tukibakia hapa kwa Kwaresima. Kwaresima, Wakatoliki wanafundisha kwamba unatakiwa kufunga mambo mabaya, mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu uyaache katika kipindi hiki cha Kwaresima, lakini pia baada ya Kwaresima. Lakini kikubwa zaidi nakwambia, chochote kile ambacho ulikuwa nakula, kama ulikuwa nakula shilingi 2000, inatakiwa ule nusu ya 1000 umpe mtu mwingine. Ili somo huwa unalielewa kiasi gani?
Yaani kwa maana kwamba hiyo ni sadaka. Yaani tunaenda tu kwenye neno sadaka. Sababu sadaka si mpaka uitoe kanisani au msikitini. Unaweza ukawa unaenda kanisani lakini jirani kuna mtu ana uhitaji. Kwa unaweza ukatoka kanisani ukampitia huyo mtu ukamnunulia chakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sadaka yako inakuwa imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sadaka tu sio kanisani. Kuna watu mtaani tunaishi nao wana uhitaji. Unaweza hata kuna mzee mtu mzima anaumwa, kuna dawa anatakiwa apate, lakini hela ya dawa hana. Kwa hiyo unatumia kumnunulia dawa, unabarikiwa. Na vitendo kama hivi havitakiwi tu wakati wa Kwaresima au Ramadhani. Ni maisha yetu yote katika kumcha Mwenyezi Mungu, si mpaka wakati wa Kwaresima na Ramadhani. Lakini Kwaresima na Ramadhani ndio tunatakiwa tufanye zaidi, lakini kwenye maisha unatakiwa kuwa mtu wa kujitoa kwa wenzako. Yeah.
Sawa. Kuna kitu gani ambacho uliwahi kukifanya katika kipindi cha Kwaresma? Wewe ni Mkatoliki, umesoma seminaria, nadhani unafahamu, bado unaishi kwenye yale mafunzo ya kiseminaria.
Nimefanya vitu vingi sana kwa sababu mimi nimeanza kutumikia kanisani nikiwa darasa la 3 mpaka nafika la 7, mpaka yani kwa maisha yangu yote natambua siwezi kumnyima mwenye shida, na ndio maana mimi nilivyofundishwa mimi na Roman Katoliki, mtu akija, yani kwanza mimi tu roho yangu, mtu akija kuniomba msaada alafu nikawa siwezi kumsaidia kwa wakati huo, roho huwa inaniuma sana, kwa nini nimeshindwa kumsaidia huyu mtu? Na ndio maana nimekuwa mimi mtu wa upendo sana, hata kwenye wasanii wenzangu nimekuwa mtu wa upendo sana, ushanielewa? So nimekuwa nikifanya hivyo mara nyingi sana, iwe kwa wasanii, iwe kwa watu wa kawaida, iwe kwa watoto yatima na vitu kama hivyo, umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo nimeumbwa hivyo. Na pili, kwa swali lako ulilosema kwamba umetoa vitu vingapi, mfano wazee, hata ukinikuta naishi sehemu alafu kuna wazee hawajiwezi, mimi huwaga nawafanya ni baba zangu, mama zangu, kwa sababu mamangu mimi yuko mbali, lakini majirani ambao ni umri wa wazazi wangu, hao ni wazazi wangu, mitaa yote niliyoishi, ndio maana wazee huwa wananipenda sana, ushanielewa vizuri. Kwa hiyo maeneo yote niliyoishi nakuaga naishi kifamily hivyo. Na kitu kingine nilichofundishwa na Roman Katoliki, mtu akikuomba msaada alafu wewe huwezi kumsaidia, sawa, hiyo huo msaada anaohitaji, basi mimi nakutafuta wewe Max,
Bwana, kuna moja mbili.
1 2 3, alafu wewe ndio utamsaidia. Hutaki tu kusema sina. Inabidi sisi tulivyofundishwa, wewe huna, lakini muunganishe na mtu mwingine huyo, yes. Na ndio maana mimi kwenye maisha tunaweza tukawa sehemu watu watano, labda mimi na mamamba tuko watu watano, akitokea hata ombaomba anaomba msaada, mimi siwezi kusema hatuna. So mimi siwezi kujua mfuko wa Max, siwezi kufua. Mimi kama sina namwambia mimi sina, labda hawa wenzangu. Umeelewa sasa point iliyoko pale? So mimi siwezi kujua we mfuko wako, wewe mshikaji wangu hapa siwezi kujua. Sasa mimi nikishasema mimi sina, labda wenzangu. So unaona mwenzangu anafungua wallet anamsaidia huyo mtu. Ndio maana ya kumsaidia mtu, usiseme tu sina. Find njia ambayo huyo atapata huo msaada. Ndio mimi nilivyolelewa kanisani. Yeah.
Sawa. Huwa unatamani kufanya nini katika kipindi hiki cha Kwaresma?
Kama nilivyosema, maisha yangu yote sijawahi kupitwa na Kwaresima na heshimu Kwaresima. Kwa nimefanya vitu vingi, lakini kwa sasa hivi siwezi kukwambia natamani nifanye kitu fulani, kwa sababu mwenyewe unaona kwenye situation zangu mimi mwenyewe ni mgonjwa. Sio, umenielewa vizuri? Mimi mwenyewe ni mgonjwa, bado niko kwenye matibabu. Kwa hiyo siwezi kufanya zaidi, labda nikifanya msaada ni labda kuliombea taifa liwe na amani, kuwaombea wagonjwa wenzangu wapone wapate nafuu. Kwa hiyo katika ibada za kusali naweza nikatoa msaada wa kuombea, lakini tukija kuzungumza eti kwamba mtu ana shida, sio mwenyewe hata home sitoki.
Shanaelewa vizuri. Hata nyumbani sitoki, shanaelewa. Niko hapa naendelea na matibabu. Kwa hiyo kwa Kwaresima hii au Ramadhani hii, kibajeti mimi nimebanana. Bajeti yangu inanijali sana mimi, kwa sababu nahitaji kupona niendelee na shughuli zangu. Yeah.
Unaweza kuwashauri wa vijana wenzako wafanye nini katika kipindi hiki cha Ramadhani, kwa sababu ni kipindi ambacho asilimia kubwa dini za pande zote mbili, Wakristo na Waislamu, tumekutana katika mifungo, lakini pia wafanye nini vijana, wewe kwa upande wako, sababu umekuwa ni mtu wa upendo sana, lakini pia umeziishi zile shule ambazo au umeziishi katika sehemu zinazotoa upendo, seminari ni kitu kikubwa.
Kuna vitu vingi kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba unaweza ukaenda msikitini kuswali, lakini ukawa umeweka bajeti yako, unajua sehemu fulani kuna watoto yatima, yaani hata ikiwa 2000, hata ikiwa 5000, si wale watoto yatima wanaishi kwenye nyumba ina umeme. Sasa hiyo 5000 hawezi kununua luku ya umeme, si wanaweza? Ukitoa hata 10,000 hawezi kulipia bili ya maji. Sasa hapo umewasaidia kitu kikubwa, kwa sababu umewapa bili ya maji, kwa sababu maji ni uhai. Umewapa pesa ya umeme, yani naweza hata ukafika, nataka niwaongezee umeme, ukanunulia umeme 10,000, 15,000, nataka niwalipie bili ya maji, ukalipia bili ya maji. Kwa hiyo wajitoe katika kipindi hiki zaidi kwa wale wenye uhitaji. Lakini kama nilivyosema, kuna wazee maeneo tofauti mtaani kwako, unaweza kuna wagonjwa hawawezi kufunga kwa sababu ukiwa mgonjwa hutakiwi kufunga. Sasa unaweza ukajua kabisa mtaa fulani kuna mzee ni mgonjwa. Sasa ukawa unamtembelea, shanela, una chakula unampelekea, hata ile futari wewe uliofuturu na yeye ukamnunulia hiyo futari, ukamnunulia maji ya kunywa, shanaelewa, ukamnunulia umeme kama anaishi kwenye nyumba ya umeme, anahitaji maji ukamlipia, yani ukafanya utaratibu kwamba huu mwezi, sababu maji sio kila siku, ukamnunulia katoni hata mbili za maji ya kunywa, ambazo katoni mimi najua tu katoni ni bei rahisi, ukamlipia bili ya umeme. Shani unakuta labda anaishi anachangia bili ya maji na nani, ukahakikisha umemlipia zamu yake. Ukawa ile futari unamnunulia kila siku futari. Shanaelewa vizuri. Futari kwani ni shilingi ngapi? Kwa hiyo vitu kama hivyo ukifanya ndani ya mfungo wa Ramadhani.